Making a decision.
Kwa hiyo kama ni msichana melancholic atasema kwamba nimesikia, lakini nipe wakati nifikirie.
So if it was a woman, they would say, "I've listened, but give me time to think about it."
Usifikiri kwamba amekuambia nipe wakati nifikiri kwamba ukija kesho yake atakupa jibu.
Don't think that if you return tomorrow, they'll give you an answer.
Anaweza kuchukua kipindi hata cha miezi 5.
They might even take up to 5 months
Anakuambia kwamba nilikuambia ninataka kufikiri.
and will tell you, I told you I wanted to think about it.
Maana sio wepesi wa kuanzisha urafiki ovyo ovyo.
They're not easy to create friendship with.
Ana wakati wa kuanza kujifunza huyu kijana
They have a time they want to learn this young man, say,
tabia zake ni zipi,
what is their character?
anatembea namna gani, ajifunze unavyokaa katika community.
How do they walk?
Je, ni mtu wa kuheshimu wazazi? Je, ni mtu aliye hivi? Anajifunza kwa makini,
They want to learn what kind of person you are in the community.
na akisha kujifunza haya yote ndipo atakuja na jibu lake kwako.
And after learning this, that's when they'll return with a decision and answer.
Ndiyo maana tunasema kwamba ni marafiki wazuri.
That's why we said they are good friends.
Baada ya kufanya uchunguzi, ameamua kuambatana na wewe.
After observing, they decide to go in fellowship with you.
Sio rafiki aache, sio rahisi akate yale mahusiano ovyo ovyo.
It's not easy for them to break that relationship.
Akishapenda anapenda na anaanzia hapo mnakwenda.
When they love, they love, and they start there and continue.
Lakini usimkwaze.
However, do not offend them.
Maana anaweza ukamkwaza na asikuonyeshe kwamba umenikwaza.
Because when you offend them, they might not respond and tell you how they felt.
Akakaa kimya tu
They might be quiet
na anakuangalia unavyokwenda.
and watch you as you go.
Hawatendi emotionally, hawezi kureact emotionally.
They don't react emotionally.
Anajifunza sana.
They learn.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu wazi kabisa
There's someone who's very open.
katika mambo yake, akishayapanga
When they plan their things,
hataki kwamba upate kuyabadilisha.
they don't want you to change them.
Anataka yafuatiwe vile vile alivyoyapangilia,
They want everything to go according to plan.
na wanataka wafikie wao pia mwisho wa kile kitu alichokipangilia.
And they want to see their plan come to be.
Kwa hapo utakwenda kuona kidogo wameambatana na huyu choleric.
There you'll see if they're with the choleric personality.
Nilisema kwamba mara nyingi ni watu wanakaa kwa huzuni.
I said many times they tend to be pessimistic.
Wanakaa kwa huzuni kwa nini? Ni kwa sababu yeye kila mara anafikiria vitu na anafikiria mara nyingi negatively.
They're pessimistic because they're constantly thinking negatively.
Tunaweza kusema kwa mfano ni miongoni mwa wale wanawake au wanaume, mwenzie akikawia kazini,
For example, among someone's heart, if one takes long at work,
yeye kiakili hawezi kufikiria kwamba labda kazi zimekuwa nyingi kule au kumetokea shida fulani inayofanya kwamba achelewe kufika nyumbani.
in their mind, they won't think that there's something that caused them to delay at work.
Lakini akili zake moja kwa moja zinamtuma kwamba huyu hivi amekawia, amepitia kwa michepuko yake.
But right away, they'll say this person takes too long. They went to do their things.
Na hiyo anaichukulia kabisa ndiyo sababu kubwa.
And they'll believe that to be the great reason.
Na moja kwa moja anaanza kudevelop mambo ambayo ni negative.
And right away, they begin to build negative things.
Atakapofika kama ni mke au mme,
When the wife or husband returns,
maswali ni ya ugomvi moja kwa moja.
they start asking many questions.
Na hizo swali hazileti amani,
And those questions don't bring peace.
inakuja kuleta mvurugo kati yao.
They bring destruction.
Lakini kizuri kwao ni kwamba ni watu wanapata hasira kwa haraka,
But the good thing is that there are people who get angry quickly,
lakini hawalindi hiyo hasira.
but they don't keep that anger with them.
Akishatomboka tomboka vya kwake pale, wanavurugana,
After being angry and fighting,
akimaliza anamaliza,
and they finish, when they finish, they finish.
safari zinaendelea.
And everything continues as normal.
Nilikuambia kwamba si mtu wa kukata mawasiliano ovyo ovyo. Kama ameishaanza safari na wewe, anataka mfike mwisho.
I told you they don't break relationship quickly. If they started, they want to finish.
Pamoja na migogoro,
Along with other things,
ni zile ndoa ambazo zinakawia sana.
it's those marriages that have been together for a long time.
Unakutana wanahadisia kwamba sisi tuna miaka 50 tangu tuoane na mume wangu.
You see people say, we have this many years in marriage.
Usizani kwamba ni kwa sababu hawanaga migogoro.
Don't think it's because they don't have challenges.
Migogoro ipo, lakini si mtu wa kukamata decision hovyo hovyo.
Challenges are there.
Anachukua muda sana kwa kukamata decision.
But they don't make quick decisions. They take time to think about it.
Kwa lugha ya wenzetu wanasema wako
Pessimistic.
pessimistic. Yeah. Ni watu ambao anafikiria sana kabla hajatenda jambo.
They're people who think a lot before acting.
Na kitu kingine ni kwamba
And the other thing is,
sio watu wa kushukuru.
they're not people of gratitude.
Hawa melancholic,
Melancholic personality trait.
unaweza ukafikiria wewe kumzawadiwa kitu.
You can think to gift them something.
Niseme kwa mfano, huko kanisani
For example, you're at church.
unaona pasta wenu anahangaika sana kwenda sehemu, anaenda na beskeli na ile beskeli imeshakufa, inamletea matatizo njiani.
You see the pastor traveling with a bike, and that bike brings them issues on the road.
Kwa huruma zako wewe unasema acha nimnunulie pikipiki.
By your great mercies, you decide to buy them a bike.
Unakwenda kununua pikipiki, unamletea pasta.
You buy them a bike and you give it to them.
Ikiwa pasta ni melancholic,
If the pastor had the melancholic trait,
anaanza kujiuliza maswali.
they begin to ask them questions.
Huyu kwa nini aninunulie pikipiki? Huyu si iko na pesa nyingi huyu.
Why did this person buy me this bike? Don't they have a lot of money?
Hajui akaunti yako, lakini anajicreate hesabu za akaunti yako kichwani mwake.
They don't know your account, but they begin to make up numbers of what is in there.
Huyu alikuwa na uwezo, kwa nini asingeninunulia gari, anakuja kuninunulia pikipiki?
Saying this one had the ability, why couldn't they buy me a car, but they buy me a bike?
Kinga ambayo inamsumbua kuliko kushukuru sasa nimepata pikipiki, lakini bado anafanya kwamba haukumpa kitu cha lazima, ungempa gari.
Instead of showing gratitude, they start to lament and say you should have bought them a car.
Na hata kama ungempa gari,
And even if you bought them a car,
angeweza kuanza kujiuliza, huyu si ana pesa nyingi, sasa amekuja kunipa gari, mbona pale kanisani hajafanya kitu fulani?
they would have said, this person has a lot of money, they give me a car, how come they haven't done anything at church?
Si watu wa kushukuru mara nyingi.
They're not people of gratitude oftentimes.
Ni wale unakwenda unaona huruma, unampelekea $1,000 asaidie familia.
They're those when you send the money to help the family,
Mtu mwenye yuko Ulaya ananipelekea mimi 1,000 na kule yuko na pesa mingi, kwa nini asingenitumia 5,000?
they think someone who is in America, how come they're giving me 100 instead of giving me 500?
Usikwazike, hivi ndivyo walivyo.
Don't be offended, that's how they are.
Sio watu wa kushukuru mara nyingi,
Many times they're not people of gratitude.
na wanakaa wakijiuliza maswali:
And they're always asking themselves questions.
kwa nini?
Why?
Vipi?
How?
Wakati gani?
When?
Lini? Nichukue ule mfano tulisema wiki jana.
Let me take the example from last week.
Tulisema kwa mfano, pastor amegundua kwamba kuna wageni muhimu wamefika,
We said, for example, the pastor realizes that there are special guests
na ameomba hivi viti viwili vya mbele viachwe wazi kwa sababu kuna viti vingine kule, hao wenyeji wasogee nyuma kidogo.
and asked for the front seats to be open.
Tulisema sanguine
We said a sanguine
ataondoka bila tatizo, ataenda kuchukua kiti kingine kule nyuma, anakuja anakitia hapa mbele
would go from the back, get a chair, and bring it to the front.
na anakaa hapo.
And they'll sit there.
Choleric yeye
Choleric,
Anaweza akaondoka hapa na akatoka nje na akaendelea nyumbani.
might go outside and just leave.
Lakini melancholic
But the melancholic trait,
ataanza kwanza kujiuliza maswali.
they'll begin to think and ask questions,
Kwa nini watuondoe sisi tumeishakaa?
saying, why would they take us who are already sitting?
Kama walijua kwamba kuna wageni watakuja, kwa nini hawakuacha hivi viti wazi mbele ya wakati?
If they knew they were visitors, why didn't they leave the seats open beforehand?
Hii ni madharau, kwa sababu sisi hatutoaki sadaka kubwa humu kanisani, ndio maana anafanya hivi.
They'll say this is an insult because we don't offer big in the church. That's why they're doing this.
Kwa hiyo ataanza kudevelop negative, mawazo yenye iko negative.
They'll begin to fabricate negative thoughts,
Ingawaje pale nyuma kuna viti vingine anaweza kuondoka akakaa pale,
despite there being chairs behind them to sit on.
lakini yeye moja kwa moja atatoka ataenda hapo nje,
But they might go outside.
na akifika pale nje akili zake zikimgeukia
And when they arrive and think differently,
anaenda moja kwa moja nyumbani, hata kaa pale ya nje.
they'll go home
Anasema hii ni dharau, haiwezekani nimeishakaa alafu waje wanitoe.
and they'll say this is an insult. It's not possible that I'm already sitting and for them to take me out.
Ni kwa sababu anaona mimi sivaagi nguo nzuri ndio maana wamenitoa.
It's because they see I'm not dressed well, that's why.
Lakini ikumbukwe si yeye peke yake alikuwa hiki kiti cha huku mbele, walikuwa wengi.
But remember, it was not just them who were sitting at the front, there were many.
Hivi ndivyo walivyo.
This is how they are.
Mara nyingi wanajiuliza maswali
Many times they ask questions
na wanajipa majibu yenye yako negative.
and they fabricate negative answers.
Sasa ikitokea kwamba ana mawazo yenye iko positive,
And if it came to be that they had positive thoughts,
kwa sababu ya kuwaza kwingi,
because of thinking many things,
ni wale watu ambao wanakuja na matokeo yenye kuwa mema zaidi.
they're people who tend to have good results.
Akiwa na positive, mawazo yenye iko positive,
If they have positive thoughts,
wanafanya vitu vizuri sana katika maisha
they tend to do great things in life
ambayo si kawaida yao.
that is not normal,
Mara nyingi wanawaza negative.
because many times they think pessimistically.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Hii ndiyo maana tunasema ni ahiba ya huzuni.
This is why we say it is the trait of pessimistic.
Akishaanza kudevelop hii negative aspect,
After developing this negative aspect,
mara nyingi unamkuta ni mpweke tena mkimya.
many times you find them, they're very quiet and isolated.
Matatizo iliyopo ni kwamba katika kudevelop yale mawazo yake ambayo yako negative,
After developing their negative thoughts,
wengi wanapata magonjwa ya moyo.
many of them become sick.
Kwa hiyo ikiwa umegundua, tuseme watu ambao tunakaa nao katika maisha, kama ni mke wako na umeishajua kwamba yeye ni miongoni mwa melancholic,
Therefore, if you recognize that your wife has a melancholic trait,
baada ya kusema jambo umemuona amekuwa mnyonge mnyonge, mkimya, anajiisolate,
after saying something, you find them quiet and isolated.
haraka sana msogelee na umuombe msamaha,
Very quickly draw near them and ask for forgiveness,
ili kwamba umuondolee ule msongamano wa mawazo.
so you can remove that stress from them.
Bila hivyo atadevelop hiyo,
Without that, they will fabricate things,
maana ni wale watu ambao wanachukia hata na kitu kidogo, kitu ambacho akingeweza kuchukiza mtu mwingine. Unajiuliza, hapa hivi amechukia na nini? Ni kitu gani kibaya hapa?
because there are people who get offended by even the smallest thing.
Lakini ameisha kukwazika.
And they already offended, even when you ask them so.
Ingawaje hawachungi hasira inamalizika kwa haraka,
Although they don't keep the anger and it finishes quickly,
lakini wanakaa wanajiuliza maswali
they're constantly thinking.
na majibu yao haiko positive, mara nyingi ni negative.
And many times their thoughts are negative.
Kwa kumuondolea hali hiyo, basi fanya ima uweze kumuomba msamaha.
In order to remove this, try your best to ask for forgiveness.
Wenyewe si watu wa kuomba msamaha, wenyewe hawanaga hali ya kuomba msamaha kama amekukosea.
Typically, they don't have the nature to ask forgiveness whenever they wrong.
Ukimuonyesha kabisa, unamuonyesha angalia ulivyofanya, ubaya ni huu, ni huu, ni huu,
If you show them, hey, you did this bad, this and this and that.
kuliko kusema akwambie unisamee mume wangu au unisamee mke wangu,
Instead of saying, forgive me, my wife or my husband,
atakuja kusema tu imekwisha.
they'll say it is already done, it's over.
Hapo ndipo ameomba msamaha. Akikuambia imekwisha,
If they say it's over,
basi hivyo ndo ameomba msamaha. Lakini neno msamaha mara nyingi halitoki vinywani mwao.
that's how they consider forgiveness. But the word forgiveness, oftentimes that it doesn't come from their mouth.
Bwana atuhurumie sana.
May God have mercy.
Kiroho
Spiritually,
ni watu ambao wanapokea mafundisho ya kiroho
there are people who receive spiritual teachings.
katika kule kuwaza kwao na kujifunza mambo kindani.
Through their deep thinking and learning,
Unakutana ni watu ambao wanapokea sana mambo ya kiroho,
you find there are people who receive the things of the Spirit.
na pia ni miongoni mwao ndio kuna waombaji wengi.
And among them are those who pray.
Niseme kama hapa kanisani
For example, at the church, melancholic trait.
melancholic, unaona worship wanakaa wanasema tusimame tuimbe.
You see, the worship says to stand and let's sing.
Wanaweza wakaantone wimbo hapa,
They can bring a song here,
watu wanaingiwa na wimbo, wengine wanacheza, wanafanya nini,
and people will sing and dance.
lakini usifikiri hilo litakuja haraka kwa melancholic.
But don't think that will come quick with the melancholic trait.
Ya atakaa anaangalia wengine wanavyocheza,
They might sit and watch other people dance.
hawezi kucheza, hawezi kuimba, anakaa anaangalia tu.
They won't dance, won't sing. They'll just sit and observe.
Hivi ndivyo walivyo.
That is how they are.
Kuna mambo anajifunza na maswali yake yako negative.
There's certain things they're learning and many times pessimistic.
Rohoni mwake labda anasema, kwani sisi tumekuja hapa kujia kucheza cheza? Sisi tumekuja hapa tukuje kusikia neno la Mungu. Kwa nini watuambie tuanze sasa kucheza cheza hapa?
In their heart, they might say, did we come here to sing? We came to listen to the word of God.
Hivi ndivyo walivyo.
That is how they are.
Unaweza ukasema tufunge macho tuombe.
You can say, close your eyes, let's pray.
Melancholic hatafunga macho.
Melancholic won't close their eyes.
Yeye anakaa anaangalia tu.
They'll just stay and watch and watch how others pray with their eyes open.
Anaangalia wengine wanavyoomba na macho yake yako wazi. Inanikumbusha Petro akiwa kifungoni,
It reminds me when Peter was fasting.
wanafunzi wengine walikaa kwenye maombi
Other disciples were praying.
wakamlilia Mungu
They cried out to God.
apate kumfungua, amfanyie ajabu, afunguliwe. Sasa katika kifungo kile walikuwemo katika maombi,
As they were praying and Peter was in prison,
palikuwa na dada moja anaitwa Roda.
there was a young lady called Rhoda.
Kwa sababu alikuwa na hii ahiba ya melancholic,
Because she had the melancholic trait,
hakufunga macho yeye.
she didn't close her eyes.
Wengine wanakazana, Mungu fanya maajabu, tunaomba umfungue, si shusha malaika wako wakafungue, sijui nini.
Others continued to pray, God, do wonders.
Yeye alikaa anaangalia na yuko macho.
But she stayed watching and observing.
Basi alivyokuwa yuko macho, akasikia kwenye mlango kuna gongwa.
And as her eyes opened, she heard someone knock at the door.
Akajielekeza kwenye mlango,
And she went to the door
akafungua kidogo, akaona Petro yuko pale.
and opened it and saw Peter there.
Akaja haraka,
She came quickly
akaanza kuambia wale wanafunzi wengine, mwache kuomba sasa, Mungu ameshajibu maombi yetu, mwache kuomba.
and began to tell the other disciples
Petro yuko hapa, yuko mbele ya mlango, mwache kuomba.
and said, stop praying. God has already answered our prayers. Peter is here.
Wengine wakamgeukia wakaanza kumkemea, shindwa pepo wewe, una pepo mbaya.
Others turned to her and rebuked her and said, fail, bad spirit.
Akawaambia, mimi sina pepo, nawaambia Mungu ameshajibu maombi.
And she said, I'm not a bad spirit. God has already answered your prayers.
Petro akazidi kugonga,
Peter continued to knock at the door.
akaenda akafungua mlango,
And they went and opened the door.
wakamuona anaingia, wakamwangukia kwa furaha.
They saw him enter. And they rejoiced and embraced him with joy.
Hivyo tunaweza kuona vibaya hawafungi macho kanisani.
We can see it as a bad thing when they don't close their eyes at church.
Labda wanatusaidia kuona, kwa sababu kanisani tunaingia, hata wezi wanaingia hapa.
Maybe they're helping us see because even at the church, even thieves come here.
Kwa msaada wao, labda wezi hawezi kuingiza mifuko kwenye pochi yako akachukua simu yako akaondoka naye.
By their help, maybe the thieves won't steal your phone and leave with it.
Maana akitaka kuiba na tupa macho, anakutanisha macho yake na melancholic, anamwangalia moja kwa moja anaacha.
For if they try to, their eyes will meet the melancholic trait and they'll stop.
Si encourage kukaa macho wazi tunaposema tuombe, lakini pia kwa hiyo hali inatusaidia wezi wasitaki kufanya kazi zao kanisani.
I don't encourage to open our eyes when we pray, but it can help us in this way for thieves not to operate in church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia habari za melancholic na tabia zake.
We're speaking about the melancholic trait, and
Naweza kusema mfano mwingine.
I can give another example.
Tulisema kwamba aiba percentage 50 tunachukua tunazirisi kwa wazazi.
We said 50% of our personality is inherited from parents.
Ukumbuke kwamba mtu ana wazazi wawili,
Remember, a person has two parents,
mzazi wa kiume na mzazi wa kike,
their father and their mother.
na inawezekana wewe ukachukua 25 kwa mama, 25 kwa baba.
And it's possible to take 25% from the mother and the father.
Kwa hiyo ni rahisi sana umkute mtu mmoja ana tabia za ahiba tofauti mbili.
So it's easy to find someone with two types of personality traits.
Mfalme Daudi
King David
alikuwa na aiba mbili tofauti.
had two types of personality.
Kumbuka tulisema yeye ni sanguine wa kuenea.
Recall we said he was a sanguine.
Pale walipo wajeshi, nchi ilikuwa kwenye vita,
There, when the country was in the midst of war,
yeye huku akataka kujifurahisha furahisha
he wanted to entice himself,
na akatenda yale aliyoyatenda na mke wa askari mmoja.
and he did what he did with the wife of a soldier.
Lakini pia Mfalme Daudi
But also King David
alikuwa na hii ahiba ya melancholic.
had this melancholic trait.
Kama tukifungua Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
If we open our Bible in 1 Kings,
sura yake ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8,
1 Kings 2, 5 to 8,
utakutana wakati wa kufa kwake
you will see that at the time of his death,
anaacha testama, anaacha mkibembe tunasema osao,
he leaves a testament.
sijui Swahili nimenipotea hapa. Akaacha usia kwa mwanaye Mfalme Suleiman.
He left a testament for his son Solomon.
Wakati wa ufalme wake
At the time of his reign
kulikuwa mtu anaitwa Shimei
was a man called Shimei
na Yoabu.
and Joab.
Hawa walimtenda sijui nini katika maisha yake.
I don't know what they did in his life,
Lakini alipokaribia kufa,
but near his death,
maandiko yanasema kwamba akamuita mwanaye Suleiman,
the Bible said he called his son Solomon
akamwambia, mwanangu, mimi nakufa,
and said, "My son, I am perishing,
lakini nakuomba kitu kimoja katika maisha yako.
but I ask of you for one thing in your life,
Usiache Shimei na Yoabu kuishi.
to live.
Usiwaache waishi.
Don't allow them to live.
Lazima unilipie kisasi kwao.
You must avenge me."
Hii ni tabia ya hawa melancholic,
This is the trait of the melancholic personality.
watu wa kulipiza visasi.
People who like vengeance.
Miongoni mwetu ni hao ambao utakutana anaambia watoto wake, mimi nikifa sitaki nione, msiruhusu fulani kufika hata kukaburi yangu,
There are those who tell their kids, there are those who tell their children, if I die, I don't want to see this person.
fulani asije kukilio yangu.
Don't Let this person come to the funeral
kwa sababu walikwazana naye sijui kwa mambo fulani.
because maybe they were offended by them.
Kumbuka tunasema sio watu wa kusamehe,
Remember, we said there are people who don't forgive.
ingawaje wanapata hasira kwa haraka na kuimalizika kwa haraka,
Although they get angry quickly,
lakini wanatia mambo moyoni.
they keep things in their heart.
Hivi ndivyo walivyo.
That is how they are.
Ukimwona melancholic mwanamke,
If you find a melancholic personality woman,
ni wale akishazaa watoto,
there are those after giving birth,
watoto wanaanza kukomaa,
the children start getting older.
anatia watoto chini kabisa, anaanza kuwaambia, nawaambia huyu baba yenu huyu si mtu mzuri, wakati mimi nilikuwa mimba alinifanya hivi, akanifanya hivi, akanifanya hivi.
They sit their children down saying, your father is not a good man. When I was pregnant, he did this and he did that.
Kwa nini unaacha usia mbaya kwa watoto
Why build a bad relationship with your children
ili waishi na baba yao katika hali ya magumu?
so they can live a difficult life with their father?
Kwa hiyo melancholic, chungueni tabia hizi, saa moja zinawaboa.
Therefore, observe these personalities, for sometimes they are weakness.
Bwana Yesu atuhurumie.
God forgive us.
Kwa hiyo tunasema kwamba hawa watu ni marafiki wazuri.
We said they are very good friends.
Kitu chao cha kwanza ni kwamba hawezi kutoa siri ya mtu.
The first trait is that they don't just give out secrets.
Ukimwambia kitu chako usitegemee kwamba atakisema na mtu mwingine, analinda siri.
If you tell them your secret, they will keep it.
Na huo ndio uzuri wao.
And this is a good trait.
Si kama masanguine ambao ukimwambia usiseme kwa mtu, anafika kwa huyo anamwambia hivyo hivyo, na kuambia usiende kumwambia mtu mwingine, anaondoka pale anamwambia na mwingine. Wao wanalinda siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, nafikiri haya yametosha kwa melancholic, na tutahamia tusikie tabia za phlegmatic. Kabla sijaingia kwa phlegmatic, hawa melancholic mara nyingi wao hupenda kukaa viti vya nyuma kwa sababu hawataki mtu kumboa. Kanisani anataka awe nyuma kule.
Many times the melancholic trait, they like to sit in the back for they don't want anyone to bother them.
Na nilisema ni watu wanakwazika mara kwa mara,
And I said there are people who get offended easily, and they're very pessimistic.
ni aiba ya huzuni. Kwa mfano, unaweza ukamwalika kwenye sherehe,
For example, you invite them to a party.
akifika pale kwenye sherehe yako,
When they arrive,
ukifanya kosa kidogo ya kutokumjulisha kwa watu kwamba huyu hivi hivi hivi,
if you do a wrong of not acknowledging them to people,
kuna uwezekano asimalize kabisa sherehe,
there is a possibility they won't stay there.
maana yeye ataanza kudevelop zile negative mawazo zenye ziko negative.
For they will start to fabricate negative thoughts,
Mimi hawakunitambulisha kwa sababu niko maskini, siwezi kusaidia kitu kwa mkutano wao,
saying they didn't recognize me because I'm poor, I won't be able to help them in their celebration.
na hii iko bure. Ni mama yake na baba yake ndio walimwambia huyu mtoto afanye hivi,
And it's their mother and father that told this child to do this.
bali niita kwa hii mkutano yao juu bakie banipatishe mie haya tu.
They called me to this celebration to put me in shame.
Atadevelop hiyo mawazo na ataondoka.
They'll fabricate these thoughts and leave,
Haijalishi hakuna mtu yeyote aliyejulishwa katika mkutano.
regardless if anyone else was not established or acknowledged.
Kitendo cha kuwa kwamba yeye hakutambulishwa basi inatosha yeye kupata mawazo.
The fact that they were not acknowledged is a big thing for them to think a lot.
Na inawezekana pia aje akauliza akakuta vitu viko vingi, sijui hapa kuna Fanta Orange, kuna Sprite, kuna Coca-Cola, vinywaji viko vingi.
And it's possible for them to see many drinks,
Akaanza kujiuliza moja, mbona hivi vyote hivi? Kwa nini wasingetia tu maji, singetosha?
and they'll start asking, how come they didn't just put water? That would have been enough.
Itamtuma aulize gharama ya ile sherehe.
It'll cause them to even ask for the expense of the party.
Hivi kwani mmefanya gharama ya pesa ngapi hapa?
They say, how much did you spend on this?
Kosa umwambie tulispende dola 50,000, 30,000 kwa kufanya hii sherehe.
If you tell them we spent 3,000 to have this party,
Mama yangu, mama yangu, hizi zote pesa mmeharibu.
they will say, oh, this and that. This much money, you've destroyed it.
Kwa nini hizi pesa zisingesaidia maskini, watoto ambao hawana baba, mayatima?
Why couldn't you help the orphans, those with no fathers?
Basi hivyo yeye atakaa iko nafikiria 30,000 yenye hana yeye,
They will stay thinking 3,000 that they don't have
anaanza kuona, ana develop mawazo juu ya zile 30,000,
and begin to fabricate thoughts concerning that money.
na utamuona kabisa kuna mara anaweza akanyanyuka au asitumie kinywaji chochote pale, asile chakula
And you might see them not even drink or eat
kwa sababu mmeharibu pesa. Yeye anaona mmeharibu pesa.
because they think that you've destroyed your money.
Hivi ndivyo alivyo.
That's how they are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunasema tunaanza na tabia, tunajifunza tabia za phlegmatic.
We'll continue with the phlegmatic personality.
Phlegmatic ni mtu ambaye anapendwa karibu na watu wote,
Phlegmatic is someone who is loved by everyone
maana ni watu wanataka kuwa na ushirika na kila mtu,
because there are people who want to have fellowship with everyone.
ni wapatanishi.
They are people who are peacemakers.
Kwa hiyo kwa ile hali ya kupatanisha,
In that attitude of being peacemakers,
wao wanatafuta hali yoyote ile ya kufanya kwamba kinachotaka kuharibika wakitengeneze ili kiwe sawa,
they find everything in their power to fix what was destroyed.
na hiyo ndio inawapelekea kuwa na watu wengi upande wao, wanapendwa na watu wote.
And this is what causes them to be loved by many people.
Kwenye jamii ni wapole,
In the family, they are calm.
hawawezi kutaka ugomvi,
They don't like fighting.
wako very flexible.
Amen.
Tuchukue phlegmatic, unaweza jirani akaja
For example, a neighbor can come.
analeta mtoto wake, anaenda sehemu, na wai hapa sokoni, tafadhali niangalilie mtoto wangu huyu kwa dakika kama ngapi, niwahi sokoni nitarudi.
They drop their kid and go somewhere and say, I'm rushing to the store. Please watch my kid for a certain amount of minutes.
Na pia yeye amebaki na mtoto wake mwingine pale.
And after they stay with that kid along with their own.
Sasa ghafla hawa watoto sijui kumetokea jambo, wameanza kulia watoto wote wawili, wa kwake na wa yule jirani.
When something happened, these two children start crying.
Phlegmatic
Phlegmatic personality
ana uweza hata sita kuacha mtoto wake aendelee kulia, alafu amchukue mtoto wa jirani ambembeleze.
would not hesitate to comfort their neighbor's kid.
Ni watu wanataka kupendeza watu wengine.
They are people who like to please other people.
Ako tayari sana kupoteza alicho nacho kwa faida ya mtu mwingine.
They are ready to lose what they have for the benefit of another.
Hivi ndivyo walivyo.
That is how they are.
Tuchukue kwa mfano,
For example,
Bwana ni phlegmatic.
your husband is phlegmatic.
Nachukua mfano wa Bwana kwa sababu hii ahiba inapatikana sana kwa wanawake, ni kidogo sana, ni wachache sana wanaume walio phlegmatic.
This is an example. For this personality is found mostly in women.
Na ukipata mwanaume ambaye yuko na ahiba ya phlegmatic,
And if you find a man who has the phlegmatic personality,
ndio wale wanawake unasikia wana enjoy maisha,
that's where you hear a lot of women say they enjoy life
maana yeye atadekeshwa mpaka hali za mwisho.
because they will be pampered till the end.
Ni wale unawakuta wako wanatembea barabarani, mwanaume ndio anachukua pochi ya mwanamke anabeba, na mwanamke anakuja na ringa mikono mitupu.
There's those who find them on the street.
Usimwambie choleric kwamba ataichukua pochi yako wewe akubebee wewe mwanamke, utapata kofi. Phlegmatic wanataka usawa,
Personality.
ni watu wa haki,
They're people who are kind.
wanataka sana Akuwe na haki sawasawa na mtu mwingine.
Amen.
Tuchukue mfano
For example,
2023
in 2023,
nilienda kwetu Afrika.
I went back home in Africa.
Nilifika Dar es Salaam.
I went to Dar es Salaam,
Kuna usumbuaji wa transport pale.
and there's an issue of transportation there.
Basi ikifika ya uchukuaji au taksi,
When the bus or the taxi comes,
wana zile tabia za watu wengine wanaingia hata dirishani kwa sababu wanafia gari.
other people will even enter through the window because they're fighting to get in.
Kwa hiyo utamuona moja hata kama hatapita kwenye dirisha, anachukua pochi lake anatia kwenye kiti kusema kwamba ameishazuilia kile kiti, na ndipo ataingia, na ndio ataingia kwenye mlango ili afikie pale akae.
So if someone won't go through the window, they'll take their purse and put on the chair. And then they'll enter through the door so they can sit there.
Makolerike wao wajali kwamba hichi kiti kimeshakuwa na pochi ya mtu mwingine, atafika anaichukua anatia pembeni, yeye anakaa.
The choleric won't care if there's already a purse there. They'll just take it off and sit.
Sasa mwenye ile pochi anafika
And so when the owner comes,
anamuuliza, kwa nini umechukua nani pochi yangu nilikuwa nimetia kwa kiti yangu, wewe umeitia chini umekaa, simama nikae.
they ask them, why did you take my purse off the chair?
Kolerika hawaendeshwi hivyo.
The choleric, they don't go like that.
Moja kwa moja ugomvi utawaka hapo.
Right away, a fight will start.
Akiwemo phlegmatic kwenye kiti kingine,
If a phlegmatic person is there,
utamuona ananyanyuka kwenye kiti,
you'll see them stand up from their seat
anamwambia yule ambaye ametolewa pochi,
and tell the one that was taken, their seat was taken, and said, come and sit here.
njoo ukae hapa. Yule atakaa na yeye atafanya safari hata hiyo ya kilomita 30, atakwenda yuko wima na alikuwa amekaa.
They will allow them to sit there and they'll stand the whole ride, even if it was a long ride.
Kwa hiyo ni wapatanishi, watu wasiotaka ugomvi.
It means there are people who don't like fighting.
Na kwa tabia hii wanapendwa na watu wote.
And because of this trait, they're loved by many.
Lakini kuna wengine wanajaribu kuwapa majina ya aina mbalimbali.
But there are others who try to give them certain names.
Wamoja wanawaita wavivu,
Others call them lazy.
wengine wanawaita wapumbavu.
And others call them foolish.
Na kuna wale hata akiwa mwanaume ndio wale utakutana kwenye familia.
And if they're a man, many times you find them in the family.
Familia anasema, ah, huyu msimwangalie hivyo, ameshalishwa mizizi huyo.
The family will say, don't look at this person. They're...
Jameni, hajalishwa mizizi, ni hali yake, amezaliwa hivyo, yeye ni mpatanishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawapendi wamuone mtu mwingine anahuzunika.
They don't want to see another person sad.
Wanataka mawasiliano kwa taratibu.
They want a good relationship.
Wanafanya hatua kwa hatua ili kwamba watu wa kuishi wakiwa na amani.
They make step by step so people can live in peace.
Kikawaida ni watu wa aibu sana.
Normally, they're people of a lot of shame.
Katika mikutano hawajitokezi tokezi ovyo ovyo kwenda mbele.
In many gatherings, you won't easily see them at the front.
Ni nakumbuka tukiwa bado tuko shuleni tunasoma,
I remember back in school,
kuna mara mtapewa mapresentation,
there are times you'll be given presentations and you're put in certain groups
mnatiliwa makundi fulani fulani. Sasa unapewa role fulani, we ndo utasema hii.
and you're given certain roles. You will say this part.
Akiwemo phlegmatic,
If a phlegmatic person is there,
usitegemee kwamba yeye atapita mbele aanze kupresente ile nani role mlimpatia.
don't think they'll be the first to present that role.
Yuko tayari sana ampe pesa mtu mwingine apite mbele afanye ile presentation kwa nafasi yake.
Many times they'd rather have someone else do their presentation in their place.
Kwa hiyo sio watu wanataka sana kuonekana onekana mbele za watu.
They're not people who like to be seen a lot by people.
Na ndiyo maana hata kanisani
And that's why in church,
phlegmatic pamoja na melancholic wao viti vyao ni kule nyuma kule,
the phlegmatic and melancholic, their seats is in the back.
maana hawataki sana kuonekana onekana mbele za watu.
For they don't like to be seen many times.
Nikwambie kwamba ukimpata phlegmatic
If you find a phlegmatic person
kuwa mme wako au mke wako, kwa kweli utaenjoy maisha.
as a husband or a wife, truly you will enjoy life.
Hawana hizi swali, kwa nini umechelewa kazini?
They don't have questions, why were you late from work to work?
Anakupokea kwa ukimya.
They'll receive you with calmness.
Hataki hata kukujulisha kwamba yeye ameumia rohoni mwake.
They don't even want to tell you that they are hurt.
Anataka akuonyeshe ana furaha
They want to show you joy.
na create atmosphere ya furaha,
And they want to create an atmosphere of joy.
hata kwamba umemkwaza
Even if you've offended them, they will swallow it.
yeye atamezea. Si watu wa vita vita, magomvi,
They're not people who like to fight constantly.
wanataka amani saa zote.
They like peace.
Hivyo ndivyo walivyo.
That's how they are.
Ninashukuru kwamba sina mengi zaidi kwa ajili ya huyu phlegmatic, lakini hayo ndiyo nimefunuliwa, na ninashukuru Mungu kwamba leo at least tumemaliza mbele ya wakati.
I don't have much to add to the phlegmatic trait, but I thank God for today we ended on time.
Bwana atubariki sana.
May God bless us.
Amen.
Amen.